Kaylin, uko vizuri?
Niambia happy birthday.
Happy birthday Kaylin.
Asante.
Wewe umependeza.
Asante sana, asante.
Sawa, umepewa zawadi. Unaona mikono inang'aa hiyo, kuna saa hapo, kuna nini?
Tayari. Tayari nimepata zawadi. Yeah. Hivi kwa Simba ambayo unaiona iko kwenye form unapata sare, kwa nini nisipate hata kuhema? Natamani hadi nivue ili shungi. Guys, nimekula kucha, umeona zilivyobaki ngozi. Unajua mpaka Diarra anakuwa man of the match. Ukweli unajitenga na maji siku zote. Amecheza shot on target clear mbili. Sio, unanielewa? Ameperform to the maximum. Simba walikuwa wanashambulia leo, Yanga tukaamua kujilinda. Huo ndio ukweli. Ukiongelea midfield ya Simba, ukija kuiongelea safu ya ushambuliaji pale mbele. Oya. The man called Gueye, the man called OURA. Guys, hii ndo Simba tulikuwa tunatamani kukutana nayo kwenye dabi. Hii ndo ladha ya dabi imerudi rasmi, Morris.
Okay.
Yaani hii ndo ladha ya dabi imerudi rasmi. Tulikuwa tunategemea kuiona hivi na kiukweli Simba leo wameperform.
Bwana, moto umewaka kweli kweli. Kipindi cha kwanza kile bwana, mmepelekewa moto, shoot on target zero.
Dakika za mwanzoni kabisa, sijui umeona? Dakika za mwanzoni kabisa tu mtu anaingia kwenye box anafanya shambulio.
Umeona tu dakika 7 zile.
All in all, leo Simba walishuka kuiheshimu Yanga Africa na wakaperform mchezo mzuri, wamecheza vizuri sana. Huo ndio kweli.
Bwana, Yanga hii ya no Pacome hii ni kama ina shikisheki hivi.
Hapana, unajua siku zote usitake wewe uonekane tu wewe mzuri. Ndio maana narudia Morris, leo Simba wameamka vizuri, Simba wamecheza vizuri. Mimi ukija kuniambia mambo ya nje ya uwanja, mimi sijawahi kuyafahamu. Mimi ninachojua ni dakika 90. Simba wamecheza vizuri. Sitaki kuyaongelea makosa ya marefari kwa sababu huo ni wimbo ambao hauwezi kubadilika. Ni kama wimbo wa taifa uje uniambie ubadilike kutoka Mungu Ibariki uwe Mungu Ibariki Tanzania. Yaani ianze tu beti la kwanza Mungu Ibariki Tanzania. Haitoka haitokee, ndio makosa ya marefari, sitaki kuyaongelea. Leo bwana, hii ndo dabi toka tunaitaka.
Unapoisifia dabi ya leo ni kama ushindi leo ulitamani uende kwa Simba hivi.
Sijatamani. Sijui kama unanielewa, sijatamani. Mpira wa miguu na matokeo haya. Kufungwa, kushinda, kusuluhu. Ukicheza vibaya utagongwa. Ukicheza vizuri utamgonga opponent. Ukicheza uwiano, mchele umewekwa umebalance, mtatoka draw. Ndio hicho kilichotokea leo.
Kwa maana yake ni kwamba umefurahia matokeo ya leo.
Kwa nini nisifurahia wakati mpira dakika 90 nimeona kilichochezeka? Nafurahia. Do you think mimi sasa hivi ningekuja kulalamika, oh referee, oh guys, mpira leo umechezwa?
Kwa hii Simba ambao unasema kwamba ndio tulikuwa tunaitaka hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka dabi inoge. Mbio za ubingwa kama pressure inazidi kupanda hivi sasa.
Sasa pressure inapanda nini? Wao wamedondosha pointi ngapi? Wao wamepoteza pointi ngapi? Sisi leo tumekuja kupoteza ya ngapi? Mimi nimedondosha dhidi ya Mbeya City, nimedondosha dhidi yao. Wao wamedondosha ngapi? Kwa hiyo don't compare my team with them. Mimi naongelea current sasa hivi Simba wameanza kujipata, tofauti na safu yao ya ulinzi. Ukija safu ya kuanzia katikati kuja mbele, jamani, Simba wako vizuri. Kwa nini tuseme uongo? Sio ile Simba ambayo mimi namfunga tano, namfunga Simba tano, kila baada ya dakika 2 niko kwenye box, kila baada ya sekunde nipo kwenye box na mkanda kila saa. Wewe Morris, hujaenjoy mpira?
Nimeenjoy.
Sasa kwamba mlikuwa mnategemea na leo tuanze kufungana fungana, mechi nzuri, dabi nzuri, nipeni.
Shukrani.